Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Ama baada, watazamaji, wafuatiliaji wa Nadua Online TV, leo nakwenda kufundisha kwa wale wenye kuhitaji kutengeneza mambo yao ya jamii. Sawa sawa, eh? Na mambo yako na mengi unahitaji, unayapanga yanavurugika na masuala mengine ya maisha. Na hii dua na kufundisheni, hata kama una ndugu yako yuko kokote duniani, unaweza ukamsaidia, awe ana maradhi, awe ana matatizo tofauti tofauti, amelogwa, amefanyiwa mabalaa ya aina yeyote. Sawa sawa, eh? Unaweza ukamfungua ndani yake, unaweza ukamfungua mtu hata kama yuko Arabi kisu yuko wapi, yani wewe unaweza kuona, anasema mwandishi, walau kana fi tahta al-bahri, walau yuko chini ya bahari. Sawa sawa, eh? Huyo mtu yuko chini ya bahari, unaweza ukamsaidia. Anasema min jamihi almuhamati anna taqraha ba'da al-udhuhi wa salatu rak'ataini ba'da ishahu 41 marra thumma taqulu aqaba kula marra ya man yaqula kun ya man yaqula shay'in kun fayakun af'alu lana au af'al li kadha wa kadha, yasalu Allah ta'ala insha Allah. Sawa sawa, yafalu Allahu insha Allah. Anasema kwenye jambo la aina lolote umefungwa, ama ndugu yako yuko jera, ndugu yako kasingiziwa baraha, ndugu yako yuko nchi za watu huko wamemfungia, hawataki hata kumrudisha, yuko kwenye ndoa anapitia mitihani, amefanyiwa balaa la aina yeyote ama lolote katika hii ulimwengu, sawa sawa, eh? Isomwe surati Yasini tena baada alwudhui, uwe na udhu mzuri sawa sawa kabisa, yani nguo zako zipo vizuri, unaposomea dua kuko vizuri, hakuna minani hizi mialama alama. Kuna mwingine mtu anaweka nyumba humo humo ya kufanyiwa dua, kuna mitoi humo humo ndani, midori sijui madude gani yale ya kishenzi shenzi. Uhitajiki sehemu ya dua inahitajika iwe sehemu nzuri yenye manukato mazuri, sehemu nadhifu, swala safi, wewe mwenyewe umejistiri vizuri, kama mwanamama umeoga, umestirika, umetoharika, uko vizuri kabisa. Kisha sasa uje usome surati Yasini ihda arbaina marra, ihda arbaina marra, thumma taqula akaba kula marra ya man yaqula shay'in kun fayakun af'alu if'alu au af'alu li, nifanyie mimi ya Rabbi. Utataja nia yako pale, muombe Mwenyezi Mungu akupe riziki. Ya Rabbi, naomba mimi unipe gari. Ya Rabbi, naomba unipe mtoto. Ya Rabbi, nakuomba mimi unifungulie na makesi. Ya Rabbi, nakuomba unifungulie nipate kazi. Watu wamesoma duniani mpaka wanakuelekeza mtu mtihani. Mama mmoja mimi alishawahi kunielekeza mambo yake mpaka nikawa namuogopa. Hivi kweli nitaweza kumsaidiaje? Basi nikamwambia, mbona Mwenyezi Mungu anasema hapo, wanawachuoni mbalimbali wanasema kumwomba Mwenyezi Mungu jambo hili hapa, jambo lake litakwenda vizuri. Tukaingia katika subira za wanawachuoni, tukayakuta haya masuala insha Allah, na mimi nikamfanyia ile dua, Allah akamfungulia. Mama mmoja alikuja akamwambia mimi mume wake alitangu ameondoka kwenda Afrika Kusini huko sijui wapi huko nchi za watu huko, akawa ameachana naye kabisa, ila tu akiangalia status yupo na mwanamke kamposti nani sijui, atume hela kwa watoto, makodi anamuumiza, akawa analia kabisa. Na yule akimuuliza anambia, wewe tafuta mtu mwingine akukidhia haja zako, mimi nishatoka tena Tanzania. Akamwambia mama, wala usijali, tumuombe Mwenyezi Mungu kwa ikhlas. Dua hii nakusomea hapa, mimi sitoweza kukaa hadi usiku. Naambia wewe muamini tu Mwenyezi Mungu, kila kitu kitaenda sawa. Basi inshallah mambo yakakaa vizuri. Kwa hiyo unahitajika uisome hii surati Yasini mara 41. Sasa wanawapeni hii zawadi. Inawezekana unakuwa na mtihani ndugu yako huko kawafanyia ubaya, Sasa huwezi kwenda nyumbani kwake wewe kwenda kuwafanyia dua au kuwapa maji ukawapa dawa ya oge sio na nini, sawa? Kuna vitu hivi vipo, sawa sawa. Utakuwa sasa nini unatakiwa kufanya? Hakikisha una udhu mzuri wewe mwenyewe, mavazi yako na sehemu. Kisha utaswali rakaa mbili za haja kumwomba Mwenyezi Mungu baada, lakini hiwe baada ya swala isha. Kisha utaisoma hiyo sura Yasini mara 41, ila kila baada ya moja kuisha, fasubhana ladhi biyadihi malakutu kulli shay'in turjaun, unasema ya may yaqula shay'in kun fayakun af'alu li, weka nia yako. Ya may yaqula kulla shay'in kun fayakun af'alu li, unaweka nia yako. Ya may yaqula shay'in kun fayakun af'alu li, weka nia yako mpaka mara 41 yote ishe. Ukimaliza hapo, toka nje uone miujiza ya Mwenyezi Mungu. Sio sawa eh? Ama subiria majibu. Hata upo kwenye nyinyi mna msikiti wenu, mnahangaika kuchangishana sadaka mtengeneze labda madrasa, inashindikana. Mnahangaika mtengeneze msikiti uwe vizuri, shida mbalimbali. Basi wewe fanya hii dua kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakujalia ufunguzi, hata wasaidieni. Mimi nishawahi kuambia watu tukafanya hivi, kuna shida kubwa ya choo, kuna shida, mambo yalifunguka tena kwa njia ya kustaajabika. Allah aliwaleta watu wawili katika siku moja, wakaleta vitu vyote na tukajenga choo kizuri, tiles na kila kitu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, haya ni mambo umeibiwa, unaona mke wako umwelewi, kaa chini, fanya, utaona miujiza ya Mwenyezi Mungu. Usikose vitabu vya Mwalimu Libuka. Sawa sawa, kwa wale waliokuwa Dar es Salaam pale Mbagala za KM insha Allah Taala. Lakini kwa wewe ambao uko nje na Dar es Salaam, upo Kenya, utavipata pale Mombasa kwa PDF na njia zingine za kawaida unaweza ukavipata. 150,000 ofa, unapata vitabu vinane vikubwa vizito, unaweza ukajisaidia wewe mwenyewe. Lakini kwa wewe ambao una swali, una ushauri, una maoni mbalimbali, unaweza ukavipata hivi vitabu vyangu, ama ukaniuliza mimi mwenyewe ukaweza kupata majibu ya aina yoyote. Tuma neno niunge kuna namba zangu za simu insha Allah taala. Lakini usikose kufuatilia na Mzazi Film, kuna channel nyingine ya Mwalimu Libuka insha Allah taala, utakwenda kujifahamu. Linki utakwenda kuiona hapo chini hapo, kwenda utaingia direct kule. Lakini kwa Facebook Mwalimu Libuka insha Allah taala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.